Kikikikikikikiki. Oya, oya, kama kawaida wanangu, leo mshamba mimi kama kawaida, mshamba kama mshamba, nikiwa ndani ya utalii natembea tembea na kushangaa mazingira na kuishangaa Ulaya kwa ufupi. Leo bwana, nimeamua kuja London Central ama watoto Swahilini tunaita London Centrali, Sente ama Central. Nimeingia hapo mwanangu, hiyo ni train station ambayo inaitwa King Cross Station, King Cross Train Station. Majina ya kizungu nenye anachanganya changanya kidogo. Umeona bwana, hapo ni 2 in 1 train station, na kuna nyingine inaitwa, wewe angalia kibao kidogo ya inaitwa St Pancras train station. Sasa hapo kuna tofauti, hii moja ni domestic na hii nyingine ni international. Sasa hapa tunaanza na domestic ambayo ni King Cross train station. Umeona domestic train jinsi ilivyo. Hii inazungumzia ni treni zote ambazo zinasafiri ndani ya nchi ya UK tu. Hizi treni hazitoki nje ya UK. Umeona bwana, kama unavyoona mazingira ni safi na salama. Nikizungumzia treni hizi yani kwamba ni kida, yani kwa Dar ama kwa Tanzania ni treni ambazo zinaenda mikoani ku Arusha, Mwanza, Kigoma, sijui Tabora, Manyoni, Mpanda, wapi. Hebu angalia kwanza conditions za hizi treni, the way jinsi zilivyo, angalia quality yake, afu angalia na ile treni ambayo sisi tumeletewa Watanzania, ile treni moja tu ambayo tumeletewa ambayo inatumia umeme. Je, zinafanana? Na kama kuna tofauti, kuna utofauti gani? Utatia kwenye comment hapo. Unaona treni ndo hizo hapo, ziko freshi kabisa, nzuri, zinavutia, hakuna makelele, yani unakaa ndani usikii chochote, tofauti na treni zetu zile za kwenda Kigoma, ukikaa sio ya umeme ndio, lakini ndani unasikia kwacha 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 kwacha, kelele kibao bwana. Hao ndo watu mbalimbali wame arrive kutoka mikoa na nchi ambazo ziko ndani ya UK. Umeona bwana, nikisema hivyo nazungumzia ni Scotland, sijui Wales, na nani Newcastle, Leeds, sijui wapi Edinburgh, yani sehemu mbalimbali tu ambazo zipo ndani ya UK ndo wanashuka, yani kwamba kuna mtu hapo katoka Datu Kigoma hapo, umeona bwana. Lakini treni ambazo zichukui muda mrefu, ndani ya lisali moja masaa 2 umefika. Naona kama kawaida yani hapo getini hamna security, hamna nini, una scan tu tiketi yako na unatoka. Angalia wenzetu walivyoendelea, nikasema okay, poa, sio kesi. Nikashangaa shangaa sana hapo kwenye domestic nini, yani nilipoteza muda kweli kushangaa shangaa na kujifunza vitu mbalimbali, ili nikienda sehemu nyingine nisiwe mshamba, kwa sababu vitu vingi asilimia 100 ya Ulaya vitu vinafanana. Nikaona sio kesi, watu wanaingia ingia nini kwenye matreni, wale ndio wanasafiri. Unaona bwana, nikasema da, ile treni ambayo tumeletewa sisi ile kweli, ile treni au kanjanja ile, mbona kama yani iko tofauti, yani ile treni kama 79. Nikaona okay, poa tititi, nikasema ngoja niende kwenye international train nikaangalie sasa Eurostar, je, treni zake ziko vipi? Ngoja nikashangae shangae na huku huku domestic nishamalizana na hapo, ndio mdogo mdogo nikajivuta. Maana kumbuka hapo tupo London Central, hapo ukiendesha gari ukiingia unalipia, ujue na kuchaji hapo tap. Haya, nikafika, hiyo ndo boarding ya Eurostar. Nikaangalia pa, bwana, goma hili ndo limearrive sasa hivi limetoka Paris. Nikaona bwana, ile nyingine wapi? Ile ni Brussels. Ah, ngoma ile Belgium. Nikaona dai bwana, kumbe sio poa. Sasa kutoka hapa mpaka Belgium masaa mangapi? Masaa 2. Ah, nikamwambia mwanangu, sio poa. Mimi nataka nikazione na hizi treni zinafanana vipi? Je, ziko sawa na domestic? Umeona? Je, zinafanana vipi? Hizi zimeboreshwa vipi? Kwa lazima kutakuwa kuna tofauti kweli mwanangu, tap twenzetu, tap mwana kanipeleka. Papa papa, naona raia wana vibegi nini papa papa, sema lakini mwanangu huwezi kaingia ndani kabisa, tutakaa kwa nje. Nikaona poa, hamna noma, mradi nizione treni ziko vipi zile na ushamba wangu ya. Ti papa papa papa, au tuchukue lift hapa, tap tumeingia, tap tumefika mwanangu. Kuja kuangalia, ah, goma ndo lile pale refu. Kuja kuliangalia sema, bwana, kweli kuna utofauti kati ya domestic na hii international. Kwanza nikiangalia ile treni yenyewe nikaangalia, ah, mbona hii treni kama pana, afu milango yake imekaa kama milango fulani ya ndege hivi, yani milango inafunguka ile kindege ndege yani. Ile domestic milango yake inafunguka kama lift yani, chap huku na huku. Unaona, nikasema da, bwana, hii kweli Ulaya. Nishafika Ulaya, acha nishangae jamani. Acha nishangae mtoto wa Kinondoni mimi, mtoto wa Kinondoni Moscow, acha nishangae. Kufika Ulaya sio jambo dogo jamani, acha nishangae. Nasema da, poa, nimekuja kutafuta maisha lakini ushamba mwingi, acha nishangae. Kweli mwanangu, nikanaangalia ile treni naona da, bwana pimpi, mimi kweli nimefika Ulaya. Nikaona ngoja niangalie geti zake zimekaje kuingia kwenye hii international trade. Kaangalia kweli mwanangu pale kibango nini baba, nikaona da, Nikasoma pale Kiingereza kidogo kimeandikwa sijui make the journey nini as exciting nini na nini sijui, nikaona poa, hiyo lugha ya mzungu tumwachie mwenyewe bwana, mimi mbongo. Nikaangalia pale kwa hiki kibango ameandikaje, nikasogelea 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 nikaangalia, bwana hiki si Kinyamwezi hiki? Hapana, sielewi. Sijui nini na nini, sijui ya nini sijui na nini meaning there, nikaona hakunifai hapa, maandishi mengi yatanichosha akili yangu, sitaki kuchoka akili. Nikatoka pap, nikasema ngoja nidili na train tu, hii miandishi inanichanganya, Kiarabu si Kiarabu, Kichina si Kichina, sielewi. Umeona bwana, hii lugha najua kwenye kuitafutia hela tu. Nikaanza kuangalia pap, bwana kweli dude ndo lile pale ile. Kila siku tunasoma, nikaona okay poa, hii kidogo nasikia goma linaingia. Nini tena naangalia, bwana, goma limetoka Paris hilo. Acha nishangae bwana, kumbe treni ndio iko hivyo afu imetulia. Ina maana hii treni bwana, angalia milango yake, milango kama ndege yani. Nikaona dai bwana, wenzetu wameendelea. Je, Tanzania tutachukua miaka mingapi kufika kama hivi? Si miaka 100, si tutakuwa tushakufa tayari. Nikasema da, kweli kutembea kujifunza jamani, kutembea kujifunza. Nikaona okay, sio kesi mwanangu, dude ndo hili limeingia refu kweli kweli. Alafu ukiangalia quality nini tofauti na domestic, kweli nilichokuwa nakifikiria ndio iko ambacho nimekutana nacho yani. Nikaona da, kwa hiyo hapo Faransa ni sali moja na nusu non stopping, kama itakuwa ina stop stop masaa 2 mpaka mawili na nusu. Kwa kila kaka sasa, kumbe Ufaransa unaweza kwenda kwa miguu. Wewe kumbe mbali, lakini ni mbali. Hii ni treni ya umeme, goma linatembea. Nikasema bwana, nishamaliza ushamba wangu, acha nirudi zangu mtaani sasa. Tap, nimekaa zangu kwenye escalator hapo. Nashuka mdogo mdogo nini pa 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 pa. Naona da, bwana kumbe Ulaya ndo iko hivi. Kweli Mnyamwezi nikaingia underground na kuchukua treni zangu sasa zile. Kinondoni Ilala, Pugu Posta. Chap, nikasema hapa nilipokuwa niko platform sahihi kweli? Hapana, ngoja nikaangalie mapu. Nikajivuta mdogo mdogo nisije nikapotea mimi. Nikaenda nikaangalia map ku make sure, je, nipo kwenye right location. Nikacheck check na kwenda kweli mimi naenda pale, nikaona okay sawa, hii ndio nile pale. Kweli inabidi nikae platform A hapa. Ngoja nikae sasa nisubirie goma. Trrr, kidogo mwanangu goma hilo hapo limeingia mwanangu. Chwa. Sikii kelele, niliko smooth, yani nikasema cha. Nikasema bwana, vitu hivi nilikuwa navionaga kwenye TV tu, siku hizi navipanda mwenyewe. Yani navipanda mwenyewe yani. Unaambiwa ushamba ni siku ya kwanza tu. Chap chap. Baada hapo mwanangu papo nikasema ngoja niingie. Naona huku si Mchina si Mjapaninga wewe. Nikasema poa, nikaingia kwenye goma mwanangu papo. Hapo ngozi ya tako niko mwenyewe hapo. So muona nani hapo ngozi, yani mimi ndo ngozi nyeusi wananiangalia angalia nini ili nyani limetokea wapi? Nikaona okay poa. Yani mimi nimekaa kwenye treni nini chaji bwana, ile si London Bridge ile. Mwana akanipigia kofi, wewe hapo sio London Bridge, hiyo ni Tower Bridge. Nikasema mbona sisi kwenye magazeti nini magazini kibongo bongo tukikaa tunaona ile ndo London Bridge ujue. Ananiambia namna ile ni Tower Bridge, London Bridge ni nyingine iko mbele kule. Nikasema lakini mbona wazungu wanaipeperusha sana hii, na sometimes hata waandishi wetu habari bongo bongo nini wanaandika ile London Bridge. Amna, ile ni Tower Bridge kweli. Nikasema ngoja niichukue mwanangu, nikaichukua chukua pale kwa mbali, nikasema da chap, nikaizumu kwanza, nikaichukua, nikasema bwana kweli sio poa. Mtoto wa Kinondoni, mimi niko Ulaya. Da, kweli haya poa, ushamba siku ya kwanza tu. Nikacheki nikacheki, goma linaanza kutembea mwanangu, nimekaa na enjoy. Oya wanangu, kutembea kuna kujifunza. Mabaharia tutembeeni ndo tujue kwamba sisi nchini kwetu sisi ni usiku, hakuja kucha bado. Kwa elini. Yeah, kwa hiyo kama ndo hivyo yani wanangu, kwa wewe uliokuwa magetoni, toka magetoni. Ukiwa baharia na toka magetoni, tafuta hela upate safari uondoke. Kama unajijua unakaa kwenye nyumba ulisi, kwenye nini, kwenye wapi, oya pambana, toka magetoni utafute hela, yani angalau ufutefute ushamba nini. Safari zipo wanangu, safari zipo. Kikubwa ni kupigania ndoto, malengo, ushanielewa bwana. Yaani ukipigania vitu hivyo tu, Mungu naye mwenyewe analeta wepesi, unaondoka. Haya,